Nchini ina uhusiano wa moja kwa moja na TBC kwa kuangalia historia ya shirika kama ifuatavyo. Ilianza kama Sauti ya Dar es Salaam mwaka 1951 kikiwa ni kituo cha utangazaji cha serikali ya kikoloni. Ikawa taasisi ya utangazaji ya Tanganyika ya Tanganyika Broadcasting Services TBS mwaka 1955 ikiwa idara ya serikali. Ikaja kuwa shirika la utangazaji Tanganyika ya Tanganyika Broadcasting Corporation TBC kupitia sheria ya Tanganyika Broadcasting Corporation Ordinance Cap 370. Ikaja kuwa Radio Tanzania Dar es Salaam yani RTD mwaka 1965 ikiwa idara ya serikali iliyoanzishwa baada ya TBC kufutwa kupitia sheria ya Tanganyika Broadcasting Corporation Dissolution Act namba 11 ya mwaka 1965. Ikawa taasisi ya utangazaji wa Tanzania yani TUT mwaka 2002, shirika baada ya kuunganisha RTD na TVT iliyoanzishwa mwaka 2000, na mwaka 2007 ikawa shirika la utangazaji Tanzania lililoanzishwa kwa amri ya Rais. Mheshimiwa Spika, mabadiliko mbalimbali ya chombo hiki.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa, tupunguze kidogo sauti. Tunaongea mambo ya muhimu sana, lakini tupunguze sauti. Kama ni lazima kuzungumza kwa sauti ya juu sana, basi milango iko mingi kabisa, unaweza kutokea mlango ambao uko karibu na wewe ili wabunge wengine waendelee kusikiliza hoja ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, TBC ni chombo cha utangazaji kinachotoa huduma kwa umma tofauti na vyombo vingine vya utangazaji hususan vile binafsi ambavyo kimsingi vinaendeshwa kibiashara zaidi. TBC ni chombo kinachotakiwa kulinda maslahi ya taifa na umma. Hivyo uwepo wa chombo hiki ni muhimu kwa maendeleo, amani, utulivu na utengamano wa nchi. Mheshimiwa Spika, TBC ikiwa ni chombo cha utangazaji cha umma ni nyenzo ya serikali katika masuala ya ulinzi na usalama wa nchi inapotekeleza majukumu yake kwa taifa. Hivyo TBC haina budi pamoja na mambo mengine kujikita katika mambo haya yafuatayo: kukuza umoja, utaifa, usalama, amani, utulivu na ustawi wa nchi; kutangaza matukio yote ya kitaifa na kimataifa yenye umuhimu kwa maslahi ya taifa; kuwa tayari muda wote kutangaza taarifa za serikali kuhusu dharura yoyote inayojitokeza; kutangaza na kuhifadhi kumbukumbu za matukio yote yanayohusu viongozi wakuu wa kitaifa; kuandaa vipindi mahususi kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu za matukio na masuala mbalimbali muhimu kwa taifa; kuandaa, kutangaza na kuhifadhi vipindi vinavyoelezea masuala ya maendeleo, uzalendo, amani, utulivu, mila, desturi na utamaduni wa Mtanzania; kuwekeza kwenye miundombinu ya utangazaji ili kuhakikisha inafika maeneo yote na kumfikia kila mwananchi; kuandaa na kurusha maudhui yanayomgusa kila mwanajamii bila kujali mvuto wa kibiashara; kuwa daraja kati ya serikali na wananchi wake. Kwa hiyo inahakikisha kwamba mipango na programu za serikali na utekelezaji wake zinawafikia wananchi, na wakati huo huo kufichua changamoto zinazowakabili wananchi kwa ajili ya kutatuliwa na serikali. Pia kuchochea ukuaji wa uchumi na uchumi bunifu kwa maendeleo ya taifa na kulinda taswira ya nchi na kusimamia maslahi ya taifa. Mheshimiwa Spika, tofauti na TBC, kampuni za utangazaji za kibiashara huandaa vipindi vyenye mvuto kibiashara kwa kuwa uhai na uendeshaji wa kampuni hizo hutegemea faida itokanayo na matangazo. Mheshimiwa Spika, uwekezaji utakaoiwezesha TBC kutimiza majukumu yake kwa ufanisi unahitaji fedha za uhakika kwa ajili ya uendeshaji, matengenezo ya mitambo na vifaa ili kudumisha ubora wake, pamoja na ununuzi wa vipuri na au mitambo mipya pale inapochakaa. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanywa katika sehemu saba, ambapo sehemu ya kwanza inaainisha masharti ya awali yakijumuisha jina la sheria, kuanza kutumika kwa sheria,